Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV, na kama unavyoona tuko hapa na mmoja kati ya CEO wa Emblems of God, na tuko naye hapa na tuko location, tuna mambo mengi tu tumeona yamepitika hapa. Ngoja tuulize nini kinaendelea na walikuwa wanafanya nini na ni ngoma gani iko hapa. Ngoja tuanze kwa salamu, afu mengine yataendelea. Brother, mambo vipi?
Poa kaka.
Inakuaje?
Tunamshukuru Mungu tunaishi.
Ndio, Deo, labda kuna watu wetu wapya tena wame join ama wameongezeka au wamesubscribe channel yetu ya Moz Public TV, wanaweza wakataka kujua tena jina lako, kitu kama hicho.
Ya, kwa majina mimi naitwaga Deo Zulike, mti wa mnazi Dom.
Ya Dom, ni kitu gani ambacho tunakifanya hapa na hii ngoma inaitwaje na vitu kama hivyo?
Ya, hapa tuko location tunashuti wimbo wangu mpya wa Happy Birthday. Ya, hapa ndio.
Na hii umeifanya kama Emblems of God ama ni kivyako vyako labda?
Nimefanya emblems tu kwa sababu mimi sinaga ndoto ya kutoka emblems kweli. Ya.
Labda ushafikiria labda kufanya kivyako vyako, yani unafanya kwenye kundi na unafanya wewe kama wewe.
Ya, hiyo niwaambie watu tu kwamba hii Emblems of God waga sio bendi. Hii ni lebo. Kwa kila msanii ana haki yake ya kufanya nyimbo peke yake. Unaona? So hivi soon kuna nyimbo yangu fulani nataka niachie peke yangu, ila ni ya Emblems, ila naimba peke yangu. So kwamba ati naimba na Hasha au mtu mwingine nani, no, ni ya kwangu mimi binafsi hapa.
Vizuri sana. Na kambi imezoeleka na tumeona mwaka huu ni mwaka wa AP. Kwa upande wenu labda imekaaje?
Hiyo ni kawaida kwa sababu mwaka huu na mimi nimezindua albamu yangu ambayo inaitwa Bendera ya Ushindi, na sasa ipo mtandaoni kweli. Ina video karibia 4 hivi na audio 10. Ya, so niwatakie tu laheri hao ambao wanatoa EP zao. Ni kazi nzuri sana, kazi ni kujituma. Ya.
Unazungumziaje, labda wanapatia ama ndo vile wanakurupuka?
No, wako vizuri. Wako vizuri sana kwa sababu kwanza siwezi nikaingilia kazi zao. Ni wa kejeli vibaya, na wako vizuri na wanafanya vizuri pia. Yep.
CEO wako wa zamani Etienne Fwanga ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Ni ngoma yake gani ambayo unaipenda ya sasa hivi?
Etienne Fwanga. Yaani kila ngoma akitoaga mimi natiki vema pale. Yep.
Ni ngoma gani unaisikiliza sasa kwa siku hizi sana?
We njoo baba. Yep.
Yani vizuri sana. Na hapa kwetu labda tukiachana na hii ngoma ya birthday, labda unaandaa nini na vitu kama hivyo, labda watu wanaotufuatilia wakusikia.
Yep. Mwaka huu mimi naandaa ni mwaka, na imani nyuma nilisemaga kwamba mwaka huu ni mwaka wangu wa kazi. Yep, ni mwaka wangu wa kazi kabisa. Yaani sitaki utani, mizaa nini kwenye kazi, hapana. Mwaka huu na vitu vingi sana vya kufanya na imani mtaviona peke yenu. Yep.
Labda hii birthday sasa labda ilitokea kwa CEO wa zamani ama vipi?
Hii birthday kweli nimemwimbia CEO wa zamani kwa sababu birthday yake ni siku hizi tu kama tarehe 20 na ngapi hapa. Kwa alinipa taarifa ila hajaniambia kani tarehe ngapi. Nikaona kabla hajafika kwenye matarehe za 20 na ngapi, leo tarehe 20 ni shuti ya hapa. Kwa sababu ile siku yenyewe ikifikia tu ni kuposti moja kwa moja. Ila sijamtaja, ya, nina sababu zangu. Ya.
Na kwa nini? Na ndio maana tulitaka tujue hii birthday ilitokea kwake na kwa nini hujamtaja, labda sababu watu waelewe.
Ya, unajua muziki so unafanya vitu vya kuzoeleka na watu. Mimi najua hii birthday ni ya Etienne Fuanga, ila kwenye vocal zote hakuna sehemu utasikia Etienne Fuanga birthday yako nini na nini, hamna. Kwa sababu mimi nina target kitu fulani. Hata wewe ukiwa na birthday yako, huu wimbo wangu utauplay, ushaona eh? Sasa ninapotaja jina la mtu na wewe sasa ukitaka kufanya birthday yako, utaona sasa huu wimbo si ni wa Etienne Fuanga, wameimbia Etienne Fuanga. Sasa mimi sio Etienne Fuanga. Kwa hivyo inakuwa vigumu wewe kuplay ule wimbo kwenye birthday yako. Ila kwa sababu sijataja mtu humo, ila utaplay tu na play, watu wengine wana play na mambo yanakaa poa tu. Nachohitaji zaidi wimbo uende kimataifa.
Isiwe wimbo tu wa kuishia hapa nyumbani, no, au tu kwa Etienne Fuanga, na hapana.
Vizuri sana. Na unawashauria nini wale wengine ambao wanaimba nyimbo za birthday ama za sherehe yoyote wanataja majina?
Na washauri tu, unajua kila mtu na mfumo wake wa maisha, kila mtu na mfumo wake wa mziki. Kwa na wasapoti tu, wako vizuri, wako vizuri. Ila mimi tofauti, ndio hivyo tu, mimi niko tofauti nao sana tu.
Ndio.
Yeah.
Labda neno gani ambalo uko nalo kwa ajili ya CEO wako ambao umemwimbia wimbo ambao tuko location leo?
Neno moja, mimi nampendaga sana Etienne Fuanga kwa sababu ni mtu ambaye ananishauri nikienda vibaya hapo, yani asita ananifokea, unaona? So vile vitu ndo vinanipa mimi moyo wa kuendelea kufanya kazi, unaona? Ila kuna watu wengine ukikosea hapa, yeye anakupongeza tu, anachotaka nini uharibikiwe. Ila Etienne Fuanga waga sio mnafiki sana. Yaani ukikosea kidogo tu anakuambia, anakuchana kweli, hapo ulikosea, mtu akwagi hivyo, na ndo kitu ambacho nampendeaga sana, ndo maana nilimtungia wimbo. Yeah.
Vizuri sana. Na Etienne Fuanga ni mmoja kati ya manager ambao wanafanya vizuri. Kwa upande wako unamhadisiaje? Labda ukiombea umhadisie kwa ufupi labda.
Kwa ufupi, yani Etienne Fuanga ni mtu mmoja ambaye anapendaga kazi sana. Ukienda tofauti na kazi yake hivi au ukileta utani kwenye kazi, hapo mtakosana. Ila ukienda sawasawa na matakwa yake kwenye kazi, hapo mtakuwa marafiki sana, yani sana kweli. Ndo kitu ambacho najitegemea kwake hicho.
Ndio, Etienne Fuanga wimbo umemwimbia na kama vile tunavyosikia ni manager mzuri sana. Wimbo huu uligharimu kama milioni ngapi?
Mimi nisiwe mnafiki, wimbo huu umegharimu tu audio tu ni 60,000 na video hapa tuligharimu tu tuone kama 300,000 hivi tu. Ya, hapo ila nisemi milioni hapo nitakuwa nimemkufuru Mungu. Ndio.
Vizuri. Hivi unaamini kwamba gospel inaweza kaokoa watu labda?
Gospel yap, inaweza kuokoa watu kwa sababu maneno yaliyomo kwenye gospel ni ya tunamwimbia Mungu, tunaambia watu waachane na maovu wamfuate Mungu. Japo style na kwaya ni tofauti, ila ni kitu hichi kimoja. Yap.
Okay, vizuri sana. Nyie kama wana gospel na mnataka kuwaokoa watu kupitia nyimbo, kwa upande wenu labda changamoto ambazo mnakutana nazo sasa mtaani, nyie wana gospel wa kisasa labda, maana kunakuwa na ile unavaa modo na vitu kama hivyo.
Ya, changamoto waga ni nyingi sana bro wangu. Na mimi nimeshazoea sana matusi kwa sababu kila siku ukikutana na mtu anakuambia umwimbiaji Mungu we, wewe unamwimbiaje Mungu wa mapiano, wewe unamwimbiaje Mungu Master KG. So hawajui kwamba kumwimbia Mungu ni maneno tu, yale maneno ndio kumwimbia Mungu. Style yoyote ile unaweza kumwimbia Mungu, isiwe reggae iwe nini iwe nini, bora tu maneno yawe yanaendana na mwenendo wa Mungu, hapo itakuwa poa kabisa. Hapo yani nashindwaga kuelewa hata mimi, ni matusi mengi natukanwa ya, ila tushagazoea tu mambo kama hayo, tunaona ni kawaida tu kwetu ya, ndio.
Labda watu wengine wajifunze kutoka kwako kuimba nyimbo ambazo za sherehe labda ambazo hazikutaja watu majina.
Ya, ningependa waige hivyo kwa sababu tunafanya kazi ambayo inaenda kimataifa. So na wimbo sijamtaja Etienne Fuanga. Mtu akisikiliza mwanzo mpaka mwisho ataelewa tu ni wimbo wa birthday tu, hajaambia mtu. Anagundua wimbo haujaimbiwa mtu. Ila mi peke yangu najua kweli nimemwimbia mtu fulani. Akisikiliza anasema ni wimbo tu wa birthday. Huyu jamaa aliimbaga tu kwa sababu ya birthday, ila hajamwimbia mtu. Ila siri ni kwamba nimemwimbia mtu. So mfumo kama huu hata huko nchi zingine, hata Kongo, Burundi, Kenya, wanapoona tu hivi huu wimbo mbona hawataji mtu, watakuwa na uplay nao kwenye mabirthday yao. Ndio.
Neno moja tu kwa wale ambao wanafuatilia gospel ya hapa nyumbani.
Niwaambie tu nawapenda sana na nahitaji support yao sana, unaona, kwa sababu peke yangu siwezi, unaona. So naweza nikaimba hapa, naimba kuposti wimbo K moja, alafu hivyo unajikuta yote ni ya mfano Kenya, Marekani. Kama sisapotiwa hapa nyumbani nitakuwa sijafanya kitu, ila mtu anzia kwao kwanza.
Ya, ndio maana nahitaji support yenu, wewe ambao unanisikia, unanitazama kwa muda huu, nahitaji support yako, sio fedha, sio nini, hata ushauri, ni support kubwa sana. Ya.
Waambie tu wasisahau kusubscribe Moz Public TV na Emblems of God.
Ya, hapo usahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Emblems of God, pia channel hii ya Moz Public. Asanteni sana.
Okay. Asante, asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakia siku njema.
Asante sana.